Vera Moraa, KTN.
Thank you, Vera Mora, for that. Indeed, the journey continues and Kenya's story is still being written. And to today, Kakamega town remained deserted for the better part of Monday as business operators expressed fear of looting during protests. Security apparatus were deployed in almost all key points of the town, and an attempt to forcefully access some business premises was thwarted by police. In Bungoma, hundreds of youth poured to the streets, calling out President William Ruto for what they term as misplaced priorities, which they want addressed. As Alan Ochanda reports, the border town of Busia witnessed relative calm as business went on uninterrupted.
As early as 7:30 in the morning, and security officers were deployed to man key points in Kakamega town. Many businesses remained under key and lock for fear of looting by criminal elements that have made it a habit to infiltrate demonstrations. Public transport was also interrupted, hurting operators and road users.
Maandamano ya Saba Saba ilikuwa ni kusherekea mfumo wa vyama mingi, lakini sasa hii Saba Saba imekosa mwelekeo kwa sababu maskari vile wako hapa hivi wanajiandaa kwanza kuleta furugu. Vijana wa bodaboda wetu ndio hawa wamekuja kufanya biashara, lakini hakuna vile watafanya biashara. Sasa sijui watafanya namna gani. Town ya Kakamega imefungwa, maduka yote imefungwa. Sasa hatujui maana ya Saba Saba ni nini.
Usafiri, gari zote zimefunga kazi kwa sababu wanaogopa gari zinaweza chomwa. Sasa hatuna kazi mpaka saa hii, hakuna gari zinaingia na hakuna gari zinatoka.
I feel so bad as a resident that this day is just gone to waste in Kakamega. But if I had a chance, this is a day that we should have a procession all over this town to Muliro Garden. Talk it out, what we feel this government should do for the people of this country. It's not a matter of throwing stones and tear gas all over.
Last week's protest saw several businesses looted, property of unknown value destroyed. Today, a similar attempt was thwarted after a group of youth attempted to forcefully gain access into a supermarket.
We had a group of youth who became rioters. They wanted to loot supermarkets and we thwarted whatever they wanted to do. We have arrested about 25 of them and will be charged before court tomorrow. Police Land Cruiser was damaged, and there's also one civilian who was injured and robbed off his mobile phone.
In Bungoma, hundreds of youth poured to the streets, temporarily crippling activities. They were, however, contained by police. The youth accused President William Ruto of misplaced priorities, which, if addressed, will remedy the economic situation, especially at the bottom of the pyramid.
Sisi ni wanaandamanaji ambayo hii siku ya leo ni ya Saba Saba. Tunakumbuka wenzetu wenye walipoteza maisha kwa kuleta multiparties. Na sisi leo pia tunaongeza malengo yetu yenye imetufinya. Ili President Ruto aweze kutusikia. Na aweze ikiwezekana aende one term. Na sisi hapa hatuna kuni. Nimeona maandamano, kuna watu wameanza wanaiba vitu ya watu. Na mimi nataka kuambia polisi ya kwamba wakiona mtu mwenye anaenda kwa duka ya mtu, wadili na yeye kama
Watu hawana pesa, wewe unaenda kujenga kanisa 1.2. Sisi tutaenda huko na transport ya pesa ngapi? Sisi tumechoka bwana. Hiyo pesa peleka Arera Kimwaron. Enda huko tengeneza irrigation ikuwe sawa. Wavuna chakula watuletee sisi tukule. Hapo tutashukuru.
Turkana watu wanaumia. Ukienda Mount Elgon watu bado wanaumia. Wewe unaunda kanisa State House kanisa 1.2 billion.
In the border town of Busia, there was calm as residents and business people went about with activities uninterrupted. Alan Ochanda, KTN.
All serums I Spa.